Wito wenye baraka.
Tunalisikia neno katika ibada.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Ni matumaini yangu wewe uliye msikilizaji na mtazamaji wa mikutano hii ya Wito wenye Baraka ubuheri wa afya. Na kama ilivyo kawaida, mikutano hii inarushwa moja kwa moja kutoka mkoani Njombe. Siku ya leo uko pamoja nami Makrina Chodota nikishirikiana na tuko na Anthony Miago.
Anthony Miago.
Anthony, tupatie utaratibu wa siku ya leo.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV popote ulipo Tanzania, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya kabisa. Tunaendelea na mikutano yetu ya Wito wenye Baraka ambayo yanakufikia kupitia Star TV siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Muda na wakati ni saa 1 mpaka saa 2 jioni. Siku ya leo natamani nianze na kitendawili. Uko tayari Maklina?
Tega.
Kitendawili.
Tega.
Ni shule pekee yenye ada nafuu.
Gilgali.
Lakini ni shule pekee yenye malezi mazuri ya kiimani.
Gilgali.
Wewe umejuaje jibu bwana?
Mimi najua tu.
Kwa sababu unadodosa mambo mbalimbali. Naam, basi mpenzi mtazamaji, nisisite kukukumbusha kwamba kitendawili cha kwamba ni wapi kuna shule nzuri, ni wapi mtoto wako atapata malezi mazuri, nadhani jibu ni moja, Gilgal Mission Schools, elimu ya msingi, sekondari mpaka kidato cha 6, combination zote.
Ndio.
Sawa sawa na hilo, mpenzi mtazamaji, nikukumbusha ya kwamba unaweza ukaungana nasi moja kwa moja kupitia namba 0628555097. Kwa namna hiyo, anza na jina kisha ufuatie mahali unapotoka, nasi tutasoma ujumbe wako. Maklina, hebu tupitishe kwenye jumbe fupi kabla hatujaendelea na utaratibu wa siku ya leo.
Joseph Chuma anasema anatokea Tabora. Nabarikiwa na mafundisho haya. Juliet anasema tunabarikiwa sana, Mungu awabariki sana, kutoka Geita.
Amina.
Wiva Mkami anasema sisi huku Shirati Rorya tunawapata vizuri siku zote. Mungu ambariki mnenaji.
Amina.
Na ujumbe wa mwisho, George Kiginga anasema wito wenye baraka. Hebu mjibu basi Anthony
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae.
kumpokea. Anasema nabarikiwa na neno nikiwa Rufiji. Mungu azidi kukufunulia mwinjilisti wa Nyabange Musoma. Kupitia mahubiri haya tumebarikiwa sana watu wa nyumba yangu.
Amina.
Endeleeni kubarikiwa watazamaji ambao mnaendelea kutuma jumbe zenu. Pia unaweza kutuma ujumbe wako pale WhatsApp nasi tutapata kusoma hapa. Lakini pia nikukumbushe kupitia Star TV, andika Star TV habari pale YouTube pamoja na Instagram. Moja kwa moja utapata matangazo haya ya mikutano ya Wito wenye Baraka. Hebu somo la leo linasemaje vile?
Naam, somo la leo tunaendelea na somo letu linasema baraka kwa wamngojeao mfalme wa wafalme. Baraka kwa wamngojeao mfalme wa wafalme. Tunaendelea na sehemu ya tatu. Kwa hivyo ni matarajio yangu kwamba utabaki na Star TV, usiende kwingine kokote, kwa sababu tunasema Star TV brightens your day. Utaratibu wa leo tutakwenda kama ifuatavyo. Tutaanza na kwaya ya shule ya msingi, watakuja na wimbo unaosema Power in the Blood of Jesus, nguvu katika damu ya Yesu. Baada ya hapo tutafuatiwa na wimbo wetu wa mkutano unaosema tunalisikia neno katika ibada. Lakini kabla ya yote nimkaribishe aliyejiandaa kwa ajili ya somo la leo, kwa ajili ya ombi ya siku la leo, anaitwa Petronila, aje ili aweze kutufungulia mkutano wetu.
Nadhani Anthony, unajua baraka kwa wamngojao Bwana inaambatana na lile somo la maandalizi ya kumpokea mfalme wa wafalme.
Naam. Swadakta, ndio.
Kwa hiyo Petronila, unaweza kuja sasa kwa ombi. Karibu.
Karibu Petronila.
Tusimame tuombe. Tufumbe macho tuombe. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu mbinguni. Asante Mungu kwa kutulinda na kupigania. Ni masaa ya tena kabisa maisha mikononi mwako. Tunakuomba Mungu kabisa maisha mikononi mwako mkutano huu unaoendelea. Bariki watazamaji wote wanaotazama pande zote, kwa pamoja nao. Bariki pia mtumishi wetu Andrew Chikwanda, kwa pamoja naye anapoongoza mkutano huu, kwa pamoja naye. Kwa Yesu Kristo, amina.
Would you be free from the burden of sin? There's power in the blood, power in the blood. Would you all evil and victory win? There's wonderful power in the blood. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Would you be free from your passion and pride? There's power in the blood, power in the blood. Come for a cleansing to Calvary's side. There's wonderful power in the blood. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Would you do service for Jesus your King? There's power in the blood, power in the blood. Would you live daily His praises to sing? There's wonderful power in the blood. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tukubali. Tunalisikia neno katika ibada, twaupata ujumbe kila tusomapo neno. Ni nafasi Bwana ametupatia, tutengeneze njia zetu, ataka tukate shauri tukubali. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike, Tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Ni wakati mgumu tutapitia, kulia, kusaga meno hukumuni, majina ya wale wote walompokea yatakapoitwa kitabuni, majina yetu yataitwaje? Swali gumu, jiulize. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake. Wale walompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Twangoja lini sasa kumpokea? Tutakasike tuwe watoto wake.
Wito wenye baraka. Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea. Haleluya! Mbarikiwe na Bwana, mbarikiwe na Bwana. Mungu awabariki tena na wakaribisheni watu wote katika sehemu mbalimbali. Karibu katika runinga yako, alika rafiki, jamaa, ukoo, waalikeni kwa ajili ya kusikia ujumbe huu, ujumbe wa kweli, ujumbe uokoao. Haleluya, haleluya! Wapendwa, tulikuwa na somo zuri na leo tunaendelea na somo hilo linaohusu maandalizi maalum. Sio maandalizi tu, maandalizi maalum ya kumpokea mfalme wa wafalme, sehemu ya tatu. Haleluya, haleluya! Somo hili ni pana sana, kwa sababu lazima tuwe makini, tuwe makini sana. Anakuja Bwana wetu, anakuja mfalme wetu, anakuja muumbaji wetu. Tutakwenda kuonana naye, tunakwenda kumlaki, tunakwenda kumlaki huyu Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Ndugu zangu wapendwa, ninawaalika wote wote, karibu katika masomo haya, masomo ya pekee, kwa sababu siku zimekwisha. Yesu yuko mlangoni. Lazima tufanye maandalizi, tena sio maandalizi tu, maandalizi maalum maalum. Haleluya, haleluya! Karibuni sana katika masomo haya wapendwa. Tulikuwa tukiendelea kwamba Yohana Alikuja kwa ajili ya kutengeneza njia ya Bwana, na mahubiri yake yote yalikuwa yakiwaandaa watu kumpokea Yesu alipozaliwa katika Uyahudi. Sasa ndugu zangu wapendwa, ndivyo ilivyo hata kuja Yesu sasa kwa kishindo kikubwa na malaika wengi wasio na idadi, wengi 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 sana. Sisi kama binadamu tunaokwenda kuokolewa, tunaokwenda kurithishwa uzima wa milele, lazima tujiandae. Lazima tujiandae kumpokea Bwana wetu, Mwokozi wetu, Mfalme wetu. Karibuni sana, karibuni sana, kwa sababu ni upendo wa Mungu kutuokoa. Anataka tuishi pamoja na yeye katika uzima wa milele. Haleluya! Haleluya! Unajua ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie kwamba Yesu alikuja akazaliwa kama mwanadamu, lakini ulikuwa ni mpango wa Mungu kwamba kupitia Yesu Kristo sisi sote tupate kuokolewa. Tupate kuokolewa na kupata ule uzima wa milele. Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani alifanya yote kuonyesha tabia ya Mungu ilivyo. Alipoona watu wanalia, alilia na yeye. Alipoona wagonjwa wanataabika na magonjwa yao, kwa sababu magonjwa yanaletwa na shetani, yanaletwa na mapepo na majini, Yesu aliwaponya wagonjwa hao. Viwete waliweza kutembea, haleluya. Vipofu waliweza kuona, wenye ukoma wakatakasika, waliokufa wakafufuliwa. Uwezo wake Yesu Mwokozi ulitenda kazi. Alihubiri Injili, alihubiri habari njema za wokovu kwamba tubini, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu unakuja. Yohana kabla yake na yeye alisema tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu unakuja. Ndugu zangu wapendwa, kazi hiyo walikabidhiwa mitume. Mitume katika awamu tofauti tofauti walisambaza kazi ya Injili kwa nguvu zote zote zote. Yote hii ni maandalizi ya kwamba Yesu atakuja katika dunia hii. Injili ilianza kwa kishindo, ilianza kwa kishindo. Roho Mtakatifu alifurika katika nyumba ile walipokuwemo wale mitume, wakajazwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, waliweza kunena kwa lugha, wakatoka wakaihubiri Injili ya milele kwa wanadamu wenzao, mpaka maelfu na maelfu ya watu waliosikia habari njema wakaamini na kuokolewa. Haleluya! Kijiti hicho hicho cha Injili kimekwenda, na ndio maana kuna makanisa saba katika kitabu cha Ufunuo 2 na Ufunuo 3 anaeleza makanisa saba. Hivyo ni vipindi vya kazi ya Injili katika vipindi tofauti tofauti mpaka Yesu anapokuja. Sasa tuko katika kipindi cha mwisho cha Laodikia, kipindi cha mwisho ambacho Yesu yuko mlangoni. Unabii wote umetimia. Haleluya, haleluya. Sasa kazi kubwa ya kanisa ni kuandaa watu kumpokea Bwana wa mabwana, kumpokea Yesu, kumpokea mfalme wa wafalme, kwa sababu anakuja kutawala. Anakuja kutawala. Wapendwa, nataka niwaambie hilo ndio jiwe waliokataa waashi. Hilo ndio jiwe liliopiga sanamu ya mfalme Nebukadneza ikabongonyoka bongonyoka. Hilo ndio jiwe liliojaza dunia yote. Hilo ndio jiwe ambaye ndio Yesu Kristo anakuja kutawala. Wapendwa, mjue hilo na mfahamu hilo. Haleluya, haleluya. Sasa ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie mambo muhimu ya kujiandaa, kwa sababu Yesu anakuja. Mambo muhimu ya kujiandaa, kwa sababu habari njema ni kutengeneza njia ya Bwana ili aweze kutawala.
Nani watakaompokea? Ni wewe na mimi tuliomwamini Yesu Kristo. Ni sisi wanadamu tuliompokea Yesu Kristo ndiyo tutakaompokea Bwana wetu akija katika dunia hii, akija katika ulimwengu huu, kwa sababu anakuja Yesu, anakuja Yesu, haleluya, anakuja Yesu kutawala. Mungu wetu, Bwana wetu ataishi na wanadamu. Huo ndio mpango wa Mungu, huo ndio mpango wa Mungu. Kuja kwa Yesu, waliokufa, waliomwamini Yesu watafufuliwa. Haleluya! Toka Adam mpaka siku ile Yesu anapokuja, waliomwamini kwa imani kama wakina Ibrahimu na wengine wakina Isaka, wakina Yakobo na watoto wake wote na jamaa zote watafufuliwa mpaka leo hii, wote waliomwamini Yesu Kristo. Haleluya! Watafufuliwa, wapewe uzima wa milele. Atatukuta tungali hai, wenda atatukuta tungali hai kama tulivyo hivi. Kama tumemwamini Yesu, na sisi tutaungana hivi hivi na miili yetu na hali yetu hii hii, tutaungana na waliofufuliwa wote kwa pamoja. Tutamlaki Yesu angani kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kwa uweza wa Roho Mtakatifu tutabebwa. Haleluya! Kumlaki Yesu angani kama vile Filipo alivyokwenda kwa yule towashi, alipomaliza kazi yake, Filipo alibebwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kumpeleka sehemu nyingine ya kazi. Ndivyo itakavyokuwa, wapendwa mnaonisikiliza, tutabebwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kumlaki Yesu, tutaungana na malaika kwa shangwe kuu kwenda mbinguni. Unajua kwa nini Mungu atatupeleka mbinguni? Ni kutuosha, kututakasa, kutufanya kuwa viumbe wenye kung'aa na kurejesha heshima ya mwanadamu, tufanane na yeye aliyetuumba. Haleluya! Kwa sababu leo hii, ndugu zangu wapendwa, tumepoteza ile heshima. Angalia sura zetu, angalia miili yetu, angalia kimo chetu, vyote hivi vimetuharibu. Sasa kwenda mbinguni na kuishi miaka 1000 ni kukubadilisha we mwanadamu ufanane na Yesu. Haleluya! Haleluya! Tena kwa utukufu wa hali ya juu sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Tunahitaji neema ya pekee kumpokea Yesu. Sasa maandalizi, mambo muhimu muhimu sana ya kujiandaa. Moja ni toba ya kweli. Toba ya kweli. Ndugu zangu wapendwa, tunaishi katika kipindi hiki, tunahitaji toba ya kweli. Toba ya kweli. Kama sijasoma fungu hili, kulikuwa wengi mnaifahamu meli ilijulikana sana katika miaka ya 1914 huko, ilikuwa ikiitwa Titanic. Hiyo meli ilikuwa ni meli ambayo ilijengwa kwa ustadi mkubwa sana, na ni meli ambayo ilikuwa ni kubwa kubwa. Ndani yake kulikuwa na viwanja vya mpira, viwanja vya basketball, viwanja vya netball. Kulikuwa na mabenki mle ndani, mabenki yote ya kimataifa yalikuwemo ndani yake. Kulikuwa na guest ndani zake, nyumba za kulala wageni zilikuwepo ndani yake. Meli hiyo ilijengwa, ilikuwa kubwa na iliweza kufanya mambo, iliweza kuhudumia vitu vingi, masoko yalikuwemo ndani yake. Meli hii jinsi ilivyotengenezwa. Kumbe wafanyabiashara wakubwa duniani walikuwa wakisafiri na meli hii, wanafanya biashara ndani ya meli na wanasafiri muda mrefu katika manchi mbalimbali duniani wanasafiri. Meli ilijengwa katika ustadi na uhandisi wa hali ya juu sana. Wale waliojenga hiyo meli wakasema meli hii imejengwa kwa ustadi, kamwe haitakuja kuzama. Kamwe haitakuja kuzama. Ndugu zangu wapendwa, bahati mbaya meli hii ilifika mahala iligonga mwamba, ilipogonga mwamba ikapasuka katikati. Lakini habari zilipokwenda kwa captain wa meli kumwambia meli hii imegonga mwamba na inaonekana ndani yake Pamepasuka, kuna ufa ambao umeanza kuingiza maji kidogo kidogo. Yule captain akasema hapana, meli hii imetengenezwa kwa umakini mkubwa sana. Hata ile kafa yake imetengenezwa kwa lea ya chuma thabiti, chuma ngumu, si rahisi kuweza kuvunjika. Kumbe yule captain alidharau mawazo ya wale wote waliokuwa wa chini yake wanampa taarifa. Lakini baadaye meli ile, ndugu zangu, nataka niwaambie, ikaanza kuingiza maji kwa nguvu, ikaweza kupanua ufa ule maji, kwa sababu inapotembea kwa kasi ilisababisha maji yaingie kwa ndani kwa nguvu na kupanua ule ufa. Maji yakapata nguvu, yakaingia ndani ya meli, yakaingia ndani ya meli. Ingawa watu waliambiwa, walipewa tetesi kwamba kuna hatari inawezekana kutokea, kumbe lazima watu wote muwe tayari kujiokoa na yale majokofu ya kujiokolea. Na tutatupa mashua ndogo ndogo za kuwasaidia watu. Sasa kipindi kile maji yameingia kwa kasi na meli sasa inayumba, watu walifika mahala wakaanza kwenda kwa wachungaji, kwa sababu meli ilikuwa na wachungaji mle ndani. Wakakimbilia kwa wachungaji kuomba toba ya kweli. Wakasema, Mungu naomba unisaidie, nisamee dhambi zangu, maovu yangu yote, mabaya yangu yote. Mimi nilikuwa mzinzi, Mungu naomba unisaidie, meli hii inakwenda kuzama, naomba Yesu niokoe, naomba uniponye Yesu, naomba uniponye Yesu. Watu waliomba maombi mazito. Wapo watu waliomba maombi mazito, maombi ya moyoni, maombi ya kuokolewa. Haleluya, haleluya, maombi ya kuokolewa. Ndugu zangu wapendwa, dunia inapoyumba yumba hivi, Injili ya milele inawatahadharisha watu kwamba Yesu yu karibu kuja na dunia hii itaangamia na dunia hii itateketea. Sasa ndugu zangu wapendwa, tunahitaji kuomba maombi ya dhati. Tunahitaji kuomba maombi ya dhati, maombi ya unyenyekevu, maombi ya kumlilia Mungu, maombi ya kufunga na kuomba. Ndugu zangu, niwaambie kwamba ndiyo iliyowafanya watu wa Ninawi wapate kuokolewa na kusamehewa, kwa sababu Injili iliwaambia habari njema zilihubiriwa kwa Yona, kutumia mtumishi Yona kuambia Ninawi mnateketea, Ninawi mnaangamia, Ninawi mtateketezwa kwa moto. Watu wale kwa sababu walisikia ujumbe huu, walisikia ujumbe huu uokoao, wakatubu dhambi zao, kuanzia mfalme na mawaziri wake na wakuu wake na kila mtu, tajiri kwa masikini, mpaka ng'ombe na mbuzi walifunga na kuomba. Walifunga na kuomba kwa sababu amri ya mfalme ilisema kuanzia mfalme mwenyewe na watu wote na mifugo na kila kitu kitafunga na kuomba kwa ajili ya hukumu inayokuja, kwa ajili ya kuteketezwa kwa moto. Tunaomba Mungu atusaidie. Waliomba, waliomba. Haleluya. Mungu akaona maombi yao. Mungu akasikia maombi yao, akawasamehe, Ninawi haikuteketea. Haleluya. Ndivyo ndugu zangu wapendwa, kupitia injili hii ya kweli, injili ya kweli, kwa sababu injili hii ya kweli haitafuti faida, haipo kwa ajili ya biashara, ipo kwa ajili ya roho ya mwanadamu kuiokoa. Haleluya, haleluya. Ndugu zangu, nataka niwaambie, kupitia injili ya kweli tunahitaji kabisa katika kipindi hiki, mmoja mmoja, familia, taifa, hata katika jumuiya mbalimbali, tufike mahala tunamlilia Mungu atusamee makosa yetu na maovu yetu. Mungu atusamee, atusamee kabisa. Na kwa sababu hiyo taifa limeingia katika majanga. Majanga mengine ni kama ya ushoga, kwa sababu na hilo ni janga kubwa lenye kuleta nuksi katika nchi. Ushoga.
Ni kuleta unuksi na kuondoa baraka katika nchi. Unajua ni Sodoma na Gomora iliangamia kwa sababu ya nuksi hii, iliangamia kwa sababu ya mkosi huu, iliangamia kwa sababu ya janga hili la ushoga. Watu walikuwa wanaume kwa wanaume wanaoana. Unaona sasa hilo? Unaona ni matukano ya shetani dhidi ya Mungu wetu, ni matukano. Mungu aliumba mtu mke, mtu mume, waendeleze kizazi katika dunia hii. Shetani anayekwenda kinyume, kama vile anavyokwenda kinyume, anasema ikumbuke siku ya Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato, siku ya saba ya juma, siku ya saba ya juma, yeye anatengua, anasema ikumbuke siku ya kwanza ya juma. Na ndivyo hivyo hivyo Mungu anasema mume na mke mtaoana, yeye anasema mume kwa mume mtaoana. Anakwenda kinyume. Ndivyo alivyo shetani mbaya, mbaya sana huyu. Ndio maana Biblia inasema alikuwa muuaji toka mwanzo. Alikuwa muuaji toka mwanzo. Ni mwongo, tena ni baba wa huo uongo. Shetani, ndugu zangu wapendwa, ni kiumbe halisi, kipo duniani hapa, kipo katika roho. Ni kiumbe halisi. Kama vile malaika walivyo, ndivyo shetani alivyo. Yeye naye alikuwa malaika huko mbinguni, yuko duniani, yuko na mapepo wake, yaani mashetani wenzake wapo duniani, ndio wanaokwenda kinyume na Mungu. Wanakwenda kinyume na Mungu. Na ndio maana ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie kwamba neno la Mungu litufikie, tufike mahala toba ya kweli. Tumlilie Mungu, tumlilie Mungu atusamee mkosi huu na balaa hii ambao shetani ameileta katika dunia hii. Mvunjaji wa sheria, hapendi neno la Mungu, ni adui wa Mungu, ni adui wako, ni adui wangu, ni adui wa binadamu wote, shetani huyu. Sasa ndugu zangu, sisi kama wanadamu tuliokabidhiwa sayari hii, tuliokabidhiwa dunia hii, tunatakiwa kabisa tuungane kumkataa shetani na mambo yake yote, tufuate sheria ya Mungu. Haleluya, haleluya. Na ndio maana ndugu zangu na wapendwa, katika kitabu cha Yoeli 2 mstari wa 12 hadi 13 anasema hivi: lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Blalueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Naomba hebu tusimame afu tupunge mikono namna hii. Hebu simameni, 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 simameni kundi lote na mahali pote mlipo, simameni, simameni, semeni haleluya. Haleluya. Mbarikiwe, mbarikiwe wakati mnaendelea kuketi. Mnapoketi Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. Sasa ndugu zangu wapendwa, tunahitaji kulalua mioyo yetu. Tunahitaji kunyenyekea mbele za Mungu. Tunahitaji kutubu dhambi zetu, kutubu maovu yetu, zile dhambi zinazotuzonga, zile dhambi zinazotushikilia, zile dhambi ambazo zinatukodolea macho. Hizo lazima tumlilie Mungu atusamee na kuziacha. Atupe uwezo wa kumaliza kiu ndani ya mioyo yetu na katika akili zetu, tuzichukie kama vile Paulo anavyosema, nimebadilika na yote niliyoyaona ya zamani yako kama mavi. Ndugu zangu wapendwa, tunahitaji kufika mahali hapo kwa sababu Mungu wetu anataka kuishi pamoja na sisi. Tutengeneze njia zetu, tutengeneze maisha yetu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Tutengeneze njia zetu. Unajua ndugu zangu, niwaambie kwamba kuna dhambi zinaingia ndani ya mioyo yetu na zinatamanika katika akili zetu, zinatamanika sana. Nani atakayeondoa dhambi za kutamanika ndani ya akili zetu, ndani ya mioyo yetu? Nani atakayeweza kuziondoa? Ni Yesu peke yake. Na tutaweza kuziondoa. Yesu alisema ni kwa kufunga na kuomba. Ni kwa kufunga na kuomba. Chagua katika wiki kufunga na kumlilia Mungu katika wiki angalau siku moja. Haleluya! Haleluya! Angalau siku moja funga na kuomba, mlilie Mungu wako.
Peleka shida zako, peleka mahangaiko yako, mizigo yako, mwambie Yesu kwamba Bwana, mimi niko hivi, naomba Yesu uniokoe, naomba Yesu unisaidie, nimefungwa kamba, nimefungwa minyororo, ninashindwa kujua, niko katika giza, siwezi kutambua lolote, naomba Yesu uniokoe. Ndugu zangu wapendwa, kilio hicho ni uvumba mbele ya kiti cha Mungu, ni uvumba, ni harufu nzuri mbele za Mungu. Anakupa msaada, anakupa msaada. Yale uliyokuwa ukiyapenda zamani sasa utayachukia, kwa sababu hayataingia katika akili yako, hayataonekana ya maana, bali utabaki moyo ukimsubiri Yesu anapokuja mara ya pili. Haleluya! Na ndio maana tunahitaji kuandaa mioyo yetu, tunahitaji kuandaa mioyo yetu, ndugu zangu wapendwa, tunahitaji kabisa kuandaa mioyo yetu. Haleluya, haleluya. Ndugu zangu, pia turejee katika njia kuu ya zamani. Turejee katika njia kuu ya zamani, kwa sababu mapambano yamekuwa makali kwa muda mrefu, toka Adam mpaka kipindi hiki tunachoishi sasa, kumekuwa na mapambano mengi. Ukisoma katika Biblia utaona mapambano hayo. Wengine waliinuliwa, wengine walianguka, wengine walipoteza maisha yao ya kiroho, wengine walipata neema wakaokolewa. Ndugu zangu wapendwa, kuna mapambano mengi sana, mapambano mengi sana. Lakini ashukuriwe Mungu wetu aliyetuumba, hakutuacha ukiwa, alitupa Biblia, alitupa neno lake, alitupa neno lake. Nataka nikwambie, msingi wa Biblia hii umetokana na amri 10 za Mungu zilizoandikwa kwa chanda chake Mungu mwenyewe. Unajua Biblia hii yote, maneno yote unayoona katika Biblia, aidha Mungu kwa kupitia sauti yake mwenyewe alisema na wanadamu kupitia manabii, au aliwatokea katika ndoto, au aliwatokea katika maono. Lakini pia tunaona watu ambao walichaguliwa kama mitume wa Yesu walishuhudia matendo ya Yesu, matendo makuu, mahubiri yake, uponyaji wake, kazi aliyoifanya, wakaandika vitabu vyote vya Injili. Watu waliovuviwa na Roho Mtakatifu wakiongozwa kwa uwezo utokao juu mbinguni, kama wakina Paulo, waliandika nyaraka mbalimbali. Ndugu zangu wapendwa, mtu wa mwisho ni Yohana ambaye Mungu alimtokea katika maono akamuonyesha jinsi wokovu wa mwanadamu utakavyopita na mpango wake mpaka Yesu anapokuja mara ya pili. Alimuonyesha Yohana katika kisiwa cha Patmo. Ndivyo ilivyo. Kumbe Mungu alikuwa akisema, wale manabii waliandika. Mungu aliwatokea watu katika maono au katika ndoto, basi yale yote yaliyokuwa yametokewa katika maono au katika ndoto ndiyo yaliyoandikwa. Lakini mahali pekee ambapo Mungu alihusika kuandika ni amri 10, na aliandika ye mwenyewe kwa mkono wake, kwa mkono wake. Kumbe maneno yote katika Biblia ni kujaribu aidha kufafanua amri 10 hizo zilizoandikwa. Wafalme walioanguka ni wale waliokataa sheria ya Mungu. Watu mbalimbali waliokengeuka ni wale waliokataa amri za Mungu. Ndio ufahamu hiyo. Soma Biblia yote, visa vyote vya wafalme, utaona. Utasikia mfalme huyu alifanya hivi, alifanya hivi, lakini alikataa sheria ya Mungu, alileta miungu, Mungu akachukizwa naye. Kama tulivyowahi kusoma huko nyuma, mfalme Yeroboamu mwana wa Nebati alivyomwasi Mungu kwa kuasi sheria zake. Mungu anasema hajawahi kutokea mtu mbaya kama Yeroboamu mwana wa Nebati, kwa sababu aliasi sheria zangu. Kumbe ndugu zangu wapendwa, njia kuu katika Biblia ni amri 10. Haleluya, haleluya. Na ndio maana hata Yesu anasema mimi sikuja kutangua torati au manabii. Mbingu na nchi zitapita, lakini yodi moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Mtu yeyote atakayeondoa moja ya amri hizo na kuwafundisha watu hivyo ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni, bali mtu atakayezitenda na kuzifuata hizo amri ataheshimika mbinguni. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa ndugu zangu wapendwa, utatambua kwamba Amri 10 ni msingi mkubwa wa Biblia hii. Maneno yote ni kujaribu kufafanua zile amri 10. Ni kujaribu kufafanua amri 10 hizo. Na nataka nikwambie hata wafalme walioinuka na kubarikiwa na Mungu walifuata amri 10. Na wale ambao walikataa moja ya amri hizo, hawakuweza kuendelea na ufalme wao, au walishindwa katika vita, au walipata mikosi fulani fulani, na mwisho wake wakaishia pabaya. Mwisho wake wakaishia pabaya. Ndivyo ilivyo, amri 10 ni njia kuu. Haleluya! Haleluya! Amri 10 ni neno la Mungu. Haleluya! Bwana asifiwe. Amri 10 ni sauti ya Mungu mwenyewe, ni sauti ya Mungu mwenyewe. Na ndio maana Mungu hakuruhusu kuandika amri hizo 10 kwenye karatasi au mgomba wa ndizi au ngozi. Aliandika kwenye mawe kuonyesha kwamba amri zake zitadumu, zitadumu, zitadumu. Kama jiwe lilivyo, ndivyo amri zake zitaendelea kudumu. Ndio maana aliandika kwa kidole chake, kwa kidole chake. Sasa sisi wa Kristo lazima tuwe makini. Ndugu zangu wapendwa, lazima tuwe makini. Ni sawasawa wewe mwanafunzi umepewa waraka, umepigwa saini na mkuu wa shule, lazima utakuwa makini. Mkuu wa mkoa ameandika waraka au unakuja katika vijiji, lazima utakuwa makini. Kwa nini aandike yeye kwa mkono wake? Jambo hili ni la muhimu sana. Kwa nini hakuruhusu Musa aandike? Kwa nini hakuruhusu manabii waandike? Yeye mwenyewe akaandika kwa mkono wake, muumbaji wetu, muumba wa mbingu na nchi na sayari zote. Kwa nini aandike mwenyewe? Utajua kwamba kweli jambo hili ni muhimu sana. Rais wa nchi ameandika waraka kwa watu wote, kwa Watanzania na watu na viongozi wote. Ni kichaa gani ataweza kutengua waraka wa Mungu akasema huyu ameandika, huyu rais ameandika mahali hapa hapa, badilisha, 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 badilisha. Utakamatwa wewe na kufungwa na kuondolewa nafasi hiyo, kwa sababu huna maana, huheshimu mkuu wako, huheshimu mkuu wako. Sasa ndugu zangu wapendwa, hebu angalia sisi tuliopewa dhamana, maaskofu, sisi wachungaji tumepewa dhamana kuongoza roho za watu. Sasa Mungu ametuheshimu kwa sababu Mungu ameweka, haijalishi uko mahali gani, Mungu ameweka jambo hilo ndani ya moyo wako kwamba wewe utanitumikia kwa kupeleka Injili. Sasa lazima uwe makini. Mungu ameandika zile amri 10. Amri 10 kwa mkono wake. Lazima uwe makini sana. Lazima uwe makini na mwangalifu sana. Jiulize, kwa nini Mungu ameandika mwenyewe kwa mkono wake? Tena ameandika juu ya mawe, tena ameandika juu ya mawe. Lazima uwe makini. Ndugu zangu, tutaonekana vichaa. Tutaonekana vichaa tutakapotengua moja ya amri za Mungu alizoziandika yeye mwenyewe kwa mkono wake. Tutaonekana vichaa, tutaonekana hatuna akili timamu. Tutaonekana hatuna akili timamu kwa sababu tutajikuta kwamba tunaonyesha hatujali yale ambayo Baba yetu, muumbaji wetu, mruzuku wetu ametuandikia. Haleluya, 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 haleluya. Sasa ndio maana neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia 6 mstari wa 16 inatuasa watu wote turudi katika njia kuu. Anasema Bwana sema hivi: simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Wenzetu zamani walikwenda katika sheria gani? Walikwenda katika amri gani? Walikwenda katika neno gani? Tuwaulize wenzetu, tuwaulize wakina Adamu, tuwaulize wakina Ibrahimu, tuwaulize wakina Musa, tuwaulize wakina Yakobo, tuwaulize watu hao wenyewe walikwenda katika sheria gani? Walikwenda katika amri gani? Utaona kwamba kuna vitu vigeni tumeviingiza hivi karibuni. Tumeviingiza vitu vigeni. Sasa Mungu wetu mwenye rehema anasema tusimame katika njia kuu, tukaone, tukaulize habari za mapito ya zamani. Iwapi njia iliyo njema?
Njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo. Haleluya! Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Lakini binadamu jinsi walivyokuwa na kiburi, walivyokuwa wakaidi, wanasema, lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Ndiyo, hatutaki kwenda katika njia hiyo. Nami naliweka walinzi juu yenu, naliweka walinzi juu yenu wakisema, isikilizeni sauti ya tarumbeta. Lakini walisema hatutaki kusikiliza. Kwa sababu hiyo sikilizeni enyi mataifa, mkajue kusanyiko, ni jambo gani litokealo kati yao. Mstari wa 19 anasemaje? Anasema, sikia e nchi, tazama nitaleta mabaya juu ya watu hawa, naam matunda ya mawazo yao, kwa sababu hawakuyasikiliza maneno yangu, tena kwa habari ya sheria yangu wameikataa. Kwa habari ya sheria yangu wameikataa. Ndugu zangu wapendwa, ndio maana tunahitaji kwa kweli kufanya toba na tumlilie Mungu, turudi katika njia ya zamani. Njia ya zamani. Hapa ndugu zangu wapendwa, kama jinsi tuliwahi kuonyesha namna hii, utaona njia ya zamani. Biblia ndio kitabu cha zamani hicho. Biblia ndicho kitabu cha zamani, kitabu kongwe. Katika vitabu vyote ambavyo tungesema ni kitabu cha zamani zamani, ni kitabu kizee sana, ni kitabu kikongwe, ni Biblia. Vitabu vingine vimekuja vimechakaa, vimekuja vimechakaa, lakini kitabu hiki kimekuwepo zaidi ya miaka 3000. Kipo, kipo. Ndio maana Biblia inasema rudini katika njia ya zamani, mkaulize katika mapito hayo, mapito ya zamani. Na sasa ndugu zangu, tunakuja katika Biblia. Biblia inaonyesha, Biblia ya Wakristo wote. Nataka niwaambie wapendwa, hii Biblia ni Wakristo wote. Hii ni Wakristo wote, iwe ni Waluteri, iwe ni wa Anglikana, iwe ni wa Moraviani, iwe ni wa Pentekoste, iwe ni wa Katoliki, yote tunatumia Biblia hii moja. Tunatumia Biblia moja. Ingawa wengine wameongeza vitabu vichache, ambao mwanzoni vilikataliwa wameviingiza. Lakini Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo ni kile kile mpaka kitabu cha Ufunuo. Mpaka kitabu cha Ufunuo. Sasa ndugu zangu mpendwa unayenisikiliza, Biblia ni kwa Wakristo wote. Itawashangaza watu endapo hutakubaliana nami, ambao mimi ni Mkristo kama wewe ulivyo Mkristo. Mimi nampenda Yesu kama wewe unavyompenda Yesu. Sasa ndugu zangu wapendwa, itatushangaa sana. Utasema, bwana huyu anatukashifu. Hapana, sio kashifu, ni kuelimishana neno la Mungu. Haleluya! Neno la Mungu, kwa sababu injili hii ni kwa ajili ya wokovu wetu kama binadamu. Ila shetani ndio aseme ananikashifu. Yeye ana haki kwa sababu alilaaniwa. Lakini sisi wanadamu tumebarikiwa na tumeandaliwa kuokolewa. Tutaokolewaje? Pale tunapofuata neno la Mungu ambalo Baba yetu wa mbinguni ametupatia sisi wanadamu. Haleluya! Sasa hizi amri zipo kwa Wakristo wote. Wakristo wote ndugu zangu. Anasema mimi ni Bwana, katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 2 hadi wa 17. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni amri ya kwanza. Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Haleluya! Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Hii ni kwa Kristo, ni kwa ajili ya Wakristo wote, imeandikwa katika Biblia. Haleluya, haleluya. Hatuna mahali pa kukwepa, kwa sababu Biblia tunazozitumia katika kitabu cha Kutoka 20:2 mpaka 17 utaipata hii. Haleluya. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Usitamani 10 hiyo, usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Hizi ni amri ambazo Mungu wetu wa mbinguni ametupa sisi wanadamu. Kwa kutaka kuitawala dunia hii, Mungu ametupa amri hizi. Amri hizi, sheria hizi ni kuitawala dunia iwe na amani, iwe na utulivu, iwe na utaratibu. Hivyo ndivyo Mungu alivyoweka amri zake 10 kwa ajili ya wanadamu wote. Haleluya! Haleluya! Sasa ndugu zangu wapendwa, na ndio maana nasema turudi katika njia ya zamani, yaani kufuata neno la Mungu, kufuata Biblia, kufuata zile amri ambazo ziliandikwa kwa chanda chake Mungu. Bahati nzuri hizi amri zinatuunganisha sisi na hata Wakristo na Waisraeli wote tunaunganika katika amri ambazo Mungu alizitoa. Haleluya! Haleluya! Bwana asifiwe sana. Lakini sasa ndugu zangu wapendwa, kama Biblia inavyosema, joka, yaani shetani akaingia ndani ya mnyama, yaani utawala, na utawala huo ni utawala wa Roma, na akakengeusha baadhi ya amri ambazo tumeendelea kuzirithi mpaka leo. Na matokeo yake, kwa mfano kitabu cha Katekisimu ukurasa huo wa 455 mpaka 460, utakuta amri ambazo zinakwenda kinyume na amri ambazo Mungu aliziandika yeye mwenyewe kwa mkono wake. Kwa mfano, ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine, inafanana sawasawa na amri inasema mimi ni Bwana Mungu wako. Hapo ni tiki, hapo ni tiki. Lakini ndugu zangu, katika amri inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala chini ya dunia, wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Amri hii imeng'olewa katika kitabu cha Katekisimu, haimo kabisa, haimo kabisa, haimo. Na kwa sababu haimo, zinaonekana zimebaki 9. Ili zionekane 10, ulaghai mkubwa wa shetani, ulaghai mkubwa wa shetani. Amri ya 10 katika Biblia inasema usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani zake. Hii amri imegawanywa zikawa mbili. Usitamani mke wa mwenzako. Alafu ikatengenezwa tena nyingine katika hii ya 10, usitamani mali ya mwenzako. Wakati katika Biblia hii na hii ya usitamani mke wa jirani mwenzako, usitamani mali ya mtu mwingine, hizi ni amri moja ambazo zipo katika kitabu cha Kutoka 20, Kutoka 20 mstari wa pili mpaka 17, utapata pale amri hii ni moja, amri moja. Lakini tena mbaya zaidi, ndugu zangu wapendwa, kwa sababu tayari wameweka amri ambayo haimo katika maandiko matakatifu. Lakini kitu kingine ambacho kimeathirika ni amri inayosema katika katekisimu inasema shika kitakatifu siku ya Mungu. Siku ipi? Siku ipi? Lakini kwenye Biblia anakuambia kabisa, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi utende mambo yako yote, lakini siku ya saba. Na katika Biblia ukisoma katika kitabu cha Luka 20, Luka 23 pale mstari wa 50 mpaka 54 na Luka 24 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu, anasema siku ile Yesu alipokufa ilikuwa siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia. Katika lugha ya Kiswahili cha kisasa anasema siku ile Yesu alipokufa ilikuwa Ijumaa, na ndio maana tunaita Ijumaa Kuu. Na siku ya Sabato wale wanawake hawakwenda kaburini, walipumzika kama ilivyoamriwa. Na siku ya kwanza ya juma ambayo leo tunaita Jumapili, wale wanawake walipokwenda kaburini wakakuta mwili wa Yesu haupo, wakaambiwa na malaika hayupo, amefufuka. Amefufuka. Kumbe Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma ambayo sisi tunaita Jumapili. Wayahudi lugha yao ya Kiyahudi wanasema siku ya kwanza ya juma, lakini sisi tunasema siku ya Jumapili. Na siku ya saba, siku ya sita sisi tunasema maandalio, na Sabato inaanza kuingia, na Jumamosi ndio siku ya Sabato. Haleluya. Sasa kumbe Sabato inaeleweka vizuri kabisa. Sasa kwa nini uandike shika kitakatifu siku ya Mungu? Na sehemu nyingine wanasema shika kitakatifu siku ya Dominika. Sasa ndugu zangu wapendwa, hii imeathirika. Lakini kama nilivyosema, adui yetu ni Shetani ambaye yeye ni mpinzani wa sheria za Mungu na maagizo ya Mungu. Na kwa sababu hiyo Biblia inatutaka katika kitabu cha Yeremia pale 6 mstari wa 16 anazungumza pale Yeremia 6 mstari wa 16 hadi 19 anazungumza kwamba turudi katika mapito ya zamani. Mapito ya zamani ni sheria zake Mungu zilizoandikwa katika Biblia na zimo katika Biblia, katika kitabu cha Kutoka 20 na katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati utazipata hizo amri 10 ambazo Mungu aliziandika kwa mkono wake. Sasa wapendwa mnaonisikiliza, turudi katika mapito ya zamani, turudi katika sheria ya Mungu, tuachane na mapokeo ambayo wanadamu wameyaweka, bali turejee katika amri za Mungu. Haleluya! Haleluya! Sasa tunapoishi katika kipindi cha siku za mwisho, wasikilizaji wangu, watazamaji wangu, ninawasihi katika jina la Yesu, hebu turudi katika mapito ya zamani kufuata sheria zake Mungu na neno lake kwa gharama zozote zile, kwa gharama zozote zile. Kama ni kanisa, kama ni dhehebu, hakikisha kwamba unafanya mabadiliko na matengenezo makubwa, ukafuata amri za Mungu kama zilivyo na kuzitendea haki. Haleluya! Haleluya! Mungu ataghairi kutuangamiza, bali atatuokoa, na hata akija atakuta kundi kubwa sana, watu wengi wataokolewa, kwa sababu Mungu ni furaha yake kwamba tunamheshimu na kutii sheria zake. Wangapi wanasema Yesu nisaidie kwa hili, nitarudi katika mapito ya zamani kama vile ulivyosema na kuzitii sheria zako na amri zako. Mungu wangu nisaidie, sitaki masanamu, sitaki masanamu, nitakuabudu wewe katika siku ya saba ya juma ambayo ni Jumamosi. Wangapi wanasema hivyo? Haleluya, haleluya! Basi tusimame tupate kuomba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Somo hili ni pana kwa sababu linatuandaa kwa ajili ya kupokea Yesu. Tena haya ndio maandalizi maalum kwa Wakristo wote. Haleluya! Kwa Wakristo wote. Haya ndio maandalizi maalum, maalum kabisa. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru Baba. Tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa neno hili, tunakushukuru kwa kutufunulia kwa wazi, tunakushukuru sana. Tupe uwezo wa kupiga hatua na kufuata neno lako na kwenda katika njia yako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, utubariki, utubariki, uwe msaada wetu na nguvu yetu. Tunaomba tukishukuru katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Haleluya.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Wito wenye baraka.
Ndivyo ambavyo mwinjilisti Andrew Chikwanda amepata kuhitimisha somo la siku ya leo.
Maandalizi maalum kwa ajili ya wale ambao wanampokea Bwana. Tumeambiwa turejee mapito ya zamani, yaani tuzishike amri za Mungu. Mwinjilisti amejitahidi kuelezea, sijui kama kuna mtazamaji ambaye atakuwa hajaelewa kuhusiana na amri za Mungu.
Na ni matumaini yangu kwamba wameelewa, lakini nina jambo nilitamani nisisitize.
Ndio.
Vijana wengi tumekuwa tukidhania kwamba kuna amri fulani ni nzito kuliko nyingine. Vijana wanadhani kuua ndio amri ambayo ina uzito sana, lakini ni kukumbushe tu kwamba amri yoyote utakayoivunja, kama ni kuzini, kama ni kutoitunza Sabato, kipimo chake ni kile kile na utapigwa rungu kama mtumishi wa Mungu alivyosema. Rungu la hapo ni zito, huchomoki.
Ndio.
Chodota, nadhani wewe ipi imekugusa zaidi kati ya hizi amri?
Kwa kweli, kwa sababu umesema kwamba kila amri ina uzito, zote zimenigusa haswa.
Naam. Zote zimekugusa. Mtazamaji wa Star TV, ni matumaini yangu kwamba umeelimika vilivyo na kipindi hichi cha Wito Wenye Baraka kinachokujia kupitia Star TV siku ya Ijumaa, Jumamosi, bila kusahau Jumapili. Muda na wakati ni ule ule, saa 1 mpaka saa 2. Inapotimia pale, ungana nasi ili upate kuneemeka na mahubiri haya mazuri kabisa yanayotoka mkoani Njombe kupitia mtumishi wa Mungu Andrew Chikwanda. Lakini kabla sijaenda mbele, nikukumbushe kwamba unaweza ukawa sehemu ya mbaraka huu kupitia namba ya simu 06 28 55 50 97. Kwa namna hiyo unaweza ukatuma ujumbe mfupi kwa njia ya kawaida, lakini pia kwa njia ya WhatsApp, nasi tutausoma katika kipindi kinachofuatia. Kwa sasa Maklina, hebu tupitishe kwenye jumbe zilizotumwa wakati huu.
Mama Chande anasema wito wenye baraka.
Mfalme wa wafalme anakuja, tujiandae kumpokea.
Yeye anatokea Nyashimo, Busega, Simiyu. Anasema tunabarikiwa sana na mafundisho haya, mimi pamoja na familia yangu. Mungu azidi kumbariki mwinjilisti.
Amina.
Magdalena Sagidi anasema Bwana apewe sifa. Mimi napenda mafundisho ya mtumishi wa Mungu maana yananijenga kimwili na kiroho. Natamani afundishe kila siku. Yeye anatokea Dar.
Jamani. Amina sana.
Francisco Kamnyuka anasema nayapokea mahubiri vizuri. Mungu awabariki. Yeye anatokea Muleba, Kagera. Elenema Amani anasema mbarikiwe sana, tunabarikiwa sana na mahubiri kutoka hapo Njombe. Yeye anatokea Kimara, Dar es Salaam. Na hiyo ndio tamati ya jumbe kwa siku ya leo. Ziko nyingi lakini wakati hauturuhusu.
Naam, na hakuna marefu yasiyokuwa na ncha.
Anthony. Aswa.
Naam. Mpenzi mtazamaji wa Star TV, nipende kukwambia kwamba ni mwisho wa kipindi hiki cha Wito Wenye Baraka, lakini ni mwanzo wa kipindi kingine hapa hapa Star TV. Baki na sisi uendelee kuneemeka.
Amina.
Asante.